Mwimbaji wa zamani wa Tamtam na Twanga Pepeta, Mwinjuma Muumini, amezipondea tuzo za mwaka huu za muziki na amesema hata ile tuzo uliyonyakua wewe ni ya mchongo. Una yepi ya kumwambia?
Sina la kumwambia kwa sababu sioni nimwambie nini.
Yeye anasema umepewa, yani kwamba kustahili, kwa sababu ule wimbo kwanza ni wa mtu mwingine, yani ni wa piano wa Joshua. Sasa inakuwaje wewe umeimba, tunakuwaje wewe ndo unyakue tuzo?
Sina la kumwambia sababu siwezi kujibishana naye.
Kwa nini huwezi kujibishana naye kiongozi?
Siwezi.
Wewe ni mwenyekiti sasa wa Chamudata na tumeona ukihaa sana kuhusiana na hili suala la kelele za muziki kuhesabiwa kama ni taka ambazo haziwastahili wakazi. Kwa kina zaidi, unahakikishiaje wapenzi wa muziki ambao ndo wanapata hii adhabu ya kuja kwenye ukumbi na baadaye wanavamiwa?
Kwa kifupi ni kwamba serikali yetu ni sikivu, imeona hii hayo yote ambayo yametokea. Kulikuwa kuna misunderstandings and miscommunication kati ya NEMC pamoja na wasanii pamoja na wamiliki wa kumbi. Kilichokuwa kinatakiwa cha kwanza kufanya, ilikuwa inatakiwa NEMC kama NEMC wangetoa kwanza elimu, lakini pili wangekuwa kila mara wakikutana na wadau mbalimbali wakiwaelezea pia hata jinsi gani ambavyo tunaunganika kati ya sisi watu wa burudani na wao watu wa NEMC, kwa sababu watu wa burudani sisi tuko chini ya wizara yetu ya utamaduni na sanaa, lakini pia tuko chini ya baraza letu la sanaa la taifa. Hao ndo sisi tunawajua ndo mabosi wetu. Kwa mimi zamani ukiniambia habari ya NEMC, kwanza sijui mimi NEMC ni nini na sijui mimi NEMC mimi inanigusa vipi. Ndio maana nikasema kwanza ilikuwa inatakiwa elimu itolewe, lakini pili ukija kwenye kanuni na sheria zile za NEMC na zenyewe nazo haziko sawa, kwa sababu hata kile kipima sauti nacho pia hakiko sawa. Lakini uzuri tumekaa mezani kwa pamoja na wenyewe ni wasikivu, tukawaelekeza, tukatoa maoni yetu kama wasanii, lakini wameyapokea na wanakwenda kuyafanyia kazi. Lakini kwa wao, kwa sababu zile ni sheria na kanuni ambazo zipo, kwa hiyo ni kwamba lazima pia warudi na wenyewe mezani ili wafanye marekebisho ya hizo sheria na kanuni, basi baadaye mambo yatakwenda sawa. Lakini huku tukiendelea kufanya kazi zetu na huku tukijaribu kuyazingatia yale ambayo NEMC nao walitutaka sisi kama wasanii tuweze kuyafuata.
Umekuwa mwenyekiti wa Chamudata kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Naomba utueleze ugumu unaopata wa kuwaongoza wanamuziki wenye mawazo na mitazamo tofauti.
Of course unapomuongoza mtu zaidi ya mmoja, jua kila mmoja atakuwa na mtazamo wake tofauti. Lakini kikubwa ni kwamba tuwe kama kiongozi unasimamia tu sheria na kanuni za chama husika, basi unakwenda. Hata kama mtu asipoelewa leo, kesho ataelewa, basi mtakwenda sawa.
Kwa viongozi wengi waliopita, kina Kitime, kina Mapili, walikuwa hawakubaliki kwa 100%. Vipi kwa upande wako katika chama hiki?
Mimi siwezi kujisemea mimi, watu ndo watasema.
Kiongozi, umedumu Twanga Pepeta tangu imeanzishwa mpaka sasa. Tueleze ile siri ambayo hujawahi kuieleza kokote kule.
Uvumilivu na kuweza kuzikabili changamoto zilizopo na sio kuzikimbia changamoto.
Na tangu umejiunga na Twanga Pepeta, mimi nakufahamu wimbo mmoja tuliotunga. Vipi? Kuna mpango wa kuibuka na kibao kingine ama
Sio wimbo mmoja, ni zaidi ya wimbo mmoja.
mna mpango wa kuwafikiria kina Kalala Junior, Robert Hega na wengineo?
Nafasi ikiwepo, kwa sababu Twanga Pepeta ni nyumba ya mama na mama huwa analeaga watoto wake wote. Anakuwa kama vile tembo ana mkonga mkubwa ambao haumshindi. Kwa hiyo wakati ukifika na wenyewe kila mmoja atakapokuwa amejisikia anakaribishwa. Hapa ndo nyumbani kwao.
Lakini mpaka sasa hamuoni kuna mwanya au pengo la watu hao?
Huwezi kuona kama kuna mwanya au pengo, kwa sababu kama bendi moja inakuwa na waimbaji kama 10, 12, kwa hiyo pengo linakuwa halipo, automatic pengo lake linakuwa limeshazibwa na mtu ambaye alikuwepo. Japokuwa yeye kama yeye personal pia akiwepo kwenye kundi pia na yenyewe ni nzuri, lakini pia mwisho wa siku hatuwezi kusema kwamba eti sisi kama Twanga Pepeta tukawarudisha wanamuziki wote waliowahi kupita Twanga Pepeta. Hapo ina maana unataka kwamba Twanga Pepeta iwe na miliki column ya watu wengi kama vile ambao unaweza kutoa bendi 3 au bendi 4. Si sahihi sana.
Kwa sababu lazima pia katika maisha ukubali kwamba fulani aliingia, fulani akatoka, fulani alikuja Twanga, Twanga kama shule, aliweza kujifundisha, amehitimu, anakwenda mbele na anaenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo acha watu wengine waendelee pia kuwa nje ya Twanga, lakini sisi uzuri tuna mahusiano nao mazuri, na hata wakati mwingine ikitokea labda pengine tuna kazi zaidi mbili tatu, tunawapa wengine au na wao wanatupa, jamani sisi huku tuna kazi mbili tatu, acha nipe bendi yangu Twanga kazi hii hapa, wanatupa Twanga, basi maisha yanakwenda. Au wakati mwingine labda kukiwa kuna show na sisi labda pengine mbili tatu, labda pengine tunaamua okay, hao watafanya kazi hii na hao watafanya kazi hii, lakini pengine huku kuna gap fulani, tunaweza tukamcheki mwanamuziki yote ambaye kupita Twanga, kama ni mwimbaji au mpiga chombo, hata dansa wakati mwingine, basi unaongea naye, mkikubaliana anakwenda kufanya kazi katika ile nyingine na wengine wanafanya nyingine, basi maisha yanakwenda.
Swali la mwisho kiongozi, vipi kuhusu kuchelewa kwa video ya Chombo ya Fundi?
Haijachelewa, iko on time, soon itatoka.
Asante.
Asante. Unapopatwa na shida kubwa usiku wa manane, jirani yako ndiye wa kwanza kukusaidia. Hata katika vitabu vya Mungu ametuasa, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Ya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwa heri baba yangu, kuona na majaliwa. Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Aya kuolewa, kuolewa jamaa. Naitwa Mama Brian Luiza Mbutu, unaangalia Mmaka TV.